Ukisafiri na basi la mkoani, hasa zile safari ndefu, halafu ikatokea kwamba umeenda kupata chakula cha mchana au umeenda kuchimba dawa halafu ukaachwa, mara nyingi kunakuwa kuna bodaboda ambao huwa wanakuwa standby kwa ajili ya kusubiri wale ambao huwa wanaachwa. Kwa hiyo kwa wale bodaboda ni kwamba ukiwa umeachwa kwao ni furaha zaidi, kwa sababu wanakuwa wamepata abiria, na hawafurahii kwa sababu wanakuchukia wewe kuachwa. Wanafurahia kwa sababu wanaamini kwamba wewe ukiachwa wao ndo wananufaika. Hata kwenye maisha iko hivyo, iko hivyo kabisa. Kuna watu ambao wanatamani wewe uanguke, sio kwamba kwa sababu wanakuchukia, ni kwa sababu tu wanaamini kwamba labda wao hawawezi kuvuka sehemu moja kwenda nyingine, au hawawezi kufanikiwa mpaka mtu fulani aanguke, mtu fulani afeli kwenye jambo fulani. Hiyo ipo kazini, ipo kwenye biashara. Kuna watu kazini wanaamini kwamba labda ili waweze kupanda cheo lazima wewe labda ufukuzwe kazi au ushushwe cheo. Kuna kwenye biashara kuna watu wanaamini kwamba ili waweze kufanikiwa kwenye biashara zao lazima wewe kwanza ufilisike kwenye biashara yako au biashara yako iharibike. Kwa hiyo watu wa design hiyo wapo, na sio kwamba wanakuchukia, ila ni uwezo wao tu wa kufikiri umekuwa mdogo, wameshindwa kuamini, wameshindwa kutafuta njia sahihi na njia bora zaidi ya kuweza kuboresha vile kile wanachokifanya. Badala yake wanaamini kwamba anguko la mtu mmoja ndio linaweza likasababisha wao wakapanda. Kwa hiyo watu wa design hiyo ukigundua kwamba wapo katika maisha yako, huna sababu ya kuwachukia, bali inatakiwa tu waonee huruma. Kwa nini nasema waonee huruma? Kwa sababu mimi huwa nawafananisha na fisi ambaye anakufuata nyuma wakati unatembea, halafu akiamini kwamba utaangusha mkono wako ili wao waweze kupata chakula, kitu ambacho hakitowahi kitokee. Kwa hiyo ni wa kuwaonea tu huruma, achana nao, fanya maisha yako.